Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Ikiwa tayari ni siku ya tatu tangu tukio la sakata la baba mzazi halisi wa Diamond Platnumz litangazwe na haswa na mama yake Diamond Platnumz Bi Sandra, ambaye alieleza kuwa baba ambaye kila mmoja alifahamu kwamba ni baba halisi wa Diamond Platnumz, Bwana Abdul Juma, kuwa siye baba halisi wa Diamond ila Mzee Salim Nyange, ambaye taarifa zake zimeendelea kutrendi katika mitandao mbalimbali nchini pamoja na kwingineko. Lakini watu wengi sana walikuwa na subira kidogo kumsikia Mange Kimambi, mwanadada huyu ambaye yupo nchini Marekani. Mara nyingi huwa anatoa maoni mbalimbali kuhusiana na matukio yanayotokea, na mara nyingi visa vyake amekuwa vikivitoa na vikawa vina matokeo ya kweli. Mara nyingi licha ya kwamba unaweza ukapuuzia, lakini ikaja na matokeo ya kweli. Sasa wengi walisubiri kuona yeye anaweza akatoa tamko gani kuhusiana na tukio hili, na ameandika na kusema, najua mlikuwa mnasubiria tamko la dada wa taifa. Aisee, kwa mara ya kwanza dada yenu sina la kusema, maana ishu imenichanganya. Anasema kusema kweli, mimi mwenyewe sio mara ya kwanza kusikia habari. Yaani katika ubuyu niliwahi kuletewa mara nyingi nikapuuzia, ni huu nambari moja. Yaani ilikuwa nasoma sentensi ya kwanza alafu nasonya Kinigeria, nasema kimoyomoyo, huyu ni chizi nini? Eti yule sio baba yake? Eti Ricardo kaka yake? Yaani hakuna kitu nilikuwa nawaona mabogas kama waliokuwa wananiletea hii habari. Anyways, hii issue iko hivi. Hii story sio siri kwa wanafamilia wenyewe. Walipanga kuimwaga kwenye reality show yao ili watengeneze pesa, na walikuwa wanasubiria reality show ndio waimwage. Ila Esma ndio kaunguza picha juzi alivyosema mke wa Ricardo alitembea na Msizwa. Ikabidi Ricardo na mkewe wajitetee kuwa mkewe na Esma wana chuki za kiwifi na si mengineyo. Nasikia Dai ana mdogo wake wamefanana kindakindaki, walitaka kuja kumtoa kwenye reality show. Nasikia Esma ugomvi wake na huyo Malaika ni wivu wa Dai. Nasikia Dai anampenda sana huyo shemeji yake, kutwa anamsifia mzuri, na kuna sherehe hapo nyuma Dai aliingia na huyo Malaika ukumbini. Unaambiwa Esma alinuna balaa. Malaika alipofungua duka, Esma akadhani Dai ndiyo kamfungulia. Akampigia simu Malaika na akamwambia, naona mpaka Dai kakufungulia duka, sasa wewe ni shemeji au shemeji kula? Yaani unaambiwa Esma bifu na Malaika ni Diamond alivyompenda huyo shemeji yake. Malaika hakutaka kumuingiza Dai kwenye hiyo story. Esma wivu, anaamini Malaika anatembea na Dai. Na kuna siku Dai aliposti duka la huyo Malaika, Esma kidogo afe. Mnaambiwa hii story sina wasiwasi nayo, bifu lao ni Dai na sio Msizwa. Esma akaona amharibie kwenye familia kwa kusema anatembea na Msizwa. Esma bwana anamuita Ricardo Zoba. Sasa kuna mwanaume zoba zaidi ya Petit? Mitusi yote ile Petit karudi na wanaishi wote Sinza kwenye nyumba iliyopangwa na Msizwa. Amalizia kwa kutoa maoni yake na kusema kwenye hii ishu mwenye makosa yote ni Bi Sandra. Angemweleza kwanza mzee Abduli kabla ya jamii kufikiwa na taarifa hii. Ikumbukwe taarifa hii imetoka mapema takriban siku tatu zilizopita, na bado katika mitandao ya kijamii inazidi kuzungumzwa, haswa kwa jina maarufu Mzee Nyange. Na bado Diamond Platnumz ambaye ndio muhusika halisi katika hili tukio hajazungumza na hajatoa neno lolote. Sisi tunaendelea kufuatilia kwa undani zaidi, tukuletee kisanga kizima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Elikunda TV. Subscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.